Shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hapa ndio ilikuwa tumesubiri sana.
Ya manake tuna mambo mengi sana michezoni.
Naam.
Tunaanzia kule kombe la dunia ambapo jana majira ya saa 8 nilitazama first half.
Ndio. Naam.
Kenya ilikuwa ishafungwa bao moja na goalkeeper Nabwire alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Kile nilichokigundua ni kwamba wale Waingereza ni wazuri sana. Nilikuwa naangalia baadhi yao wanacheza academy za Leicester, Arsenal, Man City.
Naam.
Ulikuwa mpira wa kupendeza sana.
Ndio.
Nilikuwa naifuatilia kwenye live stream ya FIFA. Nabwire alitusave ile first half, tungekuwa tumepigwa matatu. Na wao ukiangalia bao lao la kwanza ilikuwa ni penalty, na kuna VAR pia ilitunyima penalty, tungetoka angalau na bao moja. Nilikuwa nimebashiri tupigwe 3-1 kwenye ubashiri niliofanya nao na watu mbalimbali.
Ala.
Lakini kwa bahati nzuri ni mechi ya kwanza, tuna mechi nyingine mbili.
Ndio.
Sasa hilo kundi anaongoza Korea Kaskazini. Manake yeye alianza kwa kumpiga Japan, kumpiga Mexico 4-1.
Magoli 4. Okay.
Na wao Waingereza wakatupiga mawili.
Kwa hiyo Juni Korea Kaskazini, ndio.
Sasa Korea Kaskazini maana alama 3 sawa na England.
Uingereza.
Sisi ni wa 3 kwa sababu ya goal difference.
Okay. All right.
Wale Mexico walipigwa mengi na Korea Kaskazini.
Ndio.
Tunaweza tukamsikiliza Marion Serenge, ni mchezaji wa timu hiyo ya Junior Starlets ambao wana matumaini kama watapata ushindi mechi ijayo.
I can say the game was a bit tough, but we have really tried our best. Since it's our first experience, we are going to prepare more, and for we have experienced, I know it's going to be better, and we are going to work on our weak points. I can tell the fans to continue supporting us. It's just a lose. It's not that we have lost it all. We are going to regain, and we are going to work on our weak points so that we can improve on the next match.
Da.
Kwa hiyo tuna imani ukiangalia ratiba tarehe 20, huenda wakatupa zawadi ya sikukuu ya Mashujaa.
Ndio. Ndio.
Siku hiyo tunacheza na Korea Kaskazini.
Ndio.
Alafu siku tatu baadaye tarehe 23 tunamaliza ratiba ya hatua za makundi grupu la cha.
Ndio. Naam.
Papa Freda Rocho yuko kule, ameniambia joto ni jingi sana. Na kama ulishuhudia jana, nafikiri dakika 33 ilikuwa saa 8 hivi na nusu, kulikuwa na water break.
Naam.
Wakapata nafasi ya kupumua. Wakati huo kuna Mkenya nafikiri Udaga alikuwa karibu aoneshwe kadi nyekundu, lakini akala manjano.
Ndio.
Kwa hiyo ndo hali ilivyo kule, tunatumai mambo yatakuwa mazuri.
Naam.
Sasa ni siku 10 kabla tujajua mchezaji bora bado ndio watakuwa wanatangaza, wapo kina Vinicius, ushampa.
10 days. Vinicius Junior. Vinicius Junior.
Wengine wanasema Rodri
Vinicius Junior.
anastahili, ingawaje kuna mdudu fulani huwa anamrukaruka kichwani.
Naam. Mara moja moja. Nati wachana.
Nidhamu yake ukimlinganisha na Rodri hana, unamfanya
Naam. Rodri hana mbwembwe, hana nini, ametulia, mtulivu sana. Naam.
hapo tu kuna mdudu muuma. Amekuwa na kesi nyingi, ubaguzi wa rangi. Unakumbuka akilia akiwa nyumbani akizungumza na wanahabari huko kwao, asema yeye ataka kucheza tu lakini anachokozwa.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo siku 10 zijazo tutajua mbivu na mbichi. Na leo saa 1 usiku Rising Stars timu yetu sio zidi miaka 20 wanacheza dhidi ya Burundi.
Ndio. Ehe.
Tunahitaji kushinda tufuzu under 20. Sasa jamani, mtie dua. Dua zenu ni muhimu sana. Baadhi yetu hizi kazi za utangazaji si talanta, ni maombi, na wengine tunachanganya na uganga.
Amina. Ala. If you want to talk to Billy, talk to him directly. Stop beating about the corners.
No,
Hata msikizaji unajua Wajaluo na Wadigo waganga waroga. Hata msikizaji.
Ndo maana unaweza pita unamsikia shabiki anasemaje, na huyu Billy alipataje kazi Radio 47?
Ndio.
Kumbe nguvu za giza.
Ukimuuliza unasema huyu hana utangazaji wowote huyu.
Hana kunga na kaida.
Wazee wengi nakaa nao kina Jakoyo. Wanajiuliza, Billy bado
Nguvu za giza kaka.
Nguvu za giza zinafanya kazi.
Angalia, tangu nifanye kazi na Billy, nimekuja kugundua kitu kimoja. Yaani Mungu akishatia yesi, hakuna kupangua.
Yes. Hakuna.
Maanake haka kamesumbua Mombasa haka. Amedili na waganga kweli kweli. Zima mic nikwambie majina. Zima mic nikwambie.
Sizimi.
Na ametoboa, unajiuliza.
Si useme tu mama okoa.
Na wajua hata ukizima mic waganga watasikia tu.
Sikia, asante, asante.
Angalia sasa. Bili mimi alikuwa akileta mpaka mganga studioni.
Anamhoji.
Anamhoji, anamuuliza hata si daktari, mama okoa.
Ati daktari,
Anasema Wanji, alafu anamuuliza challenges za biashara yako ni gani? Imagine uganga una challenges.
Alikuwa ananiita bwana presenter.
No, lakini ngoja.
Bwana presenter.
Lakini hapo simlaumu Bili. Na mlaumu mkuu wa idhaa.
Unajua mwanangu hapa ingekuwa kidogo analala. Hapa ingekuwa nimeleta.
Angalia, alikuwa akifanya usiku wakati kila mmoja amelala. Yaani alikuwa na show ya usiku.
Lakini unasikiza wewe usiku.
Mimi ndio nilikuwa producer hicho kipindi.
Angalia, yeye mwenyewe alitumia dawa za mama.
Hizo ndo zinawaweka mji huu nyinyi. No, lakini tunafurahi sana ligi kuu inarejea. Manchester United na Brentford saa 11 kisha 1:30 Bournemouth na Arsenal.
Ndio.
Nimesikia mkisema tutakuwa pale bar 69 hapa hapa Northern Bypass, ni eneo la Runda.
Naam. Ndio. Ndio. Ala.
Nimeona hapa mkionjesha mkitafuta mambo tululu tululu. Lakini kwa mfano mkinitaja mimi mnasema anatia pasi. Yaani matangazo ya haiba. Huyu ni Amope. Lakini mkisema
Kwani si ndio yako hiyo?
haya ndio mambo vijana wanachukua mitandaoni. Wanasema Peter Drury anasemaje? There goes pasi. Messi, what a pass.
Oh my.
Oh my. Lakini hapa Kenya
Alafu anakamilisha Gatete Njoroge.
Bwana, mambo ni mengi sana. Pia tunasubiri Liverpool dhidi ya Chelsea Jumapili, itakuwa mechi ya kuvutia ajabu.
Naam.
Man City wao wanacheza dhidi ya Wolves.
Naam.
Itakuwa siku ya Jumapili. Lakini nimeangalia Barcelona na Sevilla ni mechi nzuri sana, nzuri sana, nzuri sana.
Mechi nzito.
Na usisahau Celta wanacheza na
Naam.
Vigo.
Real Madrid.
Naam.
Ligi mbalimbali zinaendelea.
Pengine ushatengeza urafiki na Kipchumba.
Murkomen. Wallahi bilahi na kwa pia Bili na Mbaru. Huyu ni mganga. Dakika 15 kabla sijaingia studioni.
Ndio. Naam.
Nikuoneshe nani amenipigia simu.
Ndio.
Mama yangu mimi na staff.
Unasema?
Manake ilikuwa na kutahadhari tu.
Wewe angalia nimepigiwa na nani? Dakika 28 zilizopita, angalia simu ya pili, Ministry of Sports.
Wewe angalia. Sports.
Sasa wacha nikutaarifu.
Sasa
Jipange kwa sababu anaenda interior yeye, kwa hivyo anakuja mpya.
Wacha interior. Ungeuliza amepigiwa simu atafutiwa nini?
Mimi bwana
Zile za uongozi uliopita zitawatoka puani.
Kampeni ngoja, kampeni mimi nitaanza Jumanne baada ya sikukuu huko Mombasa. Kwa sasa mimi na Cleophas Malala tunaomboleza. Lakini